Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuvumiliana na kustahimiliana ndiko kunakolifanya taifa la Tanzania kuwa taifa la mfano wa kuigwa na kimbilio la wale waliovurugikiwa na amani katika nchi zao. Waziri Mkuu ameyasema hayo Juni 28 wakati akizindua Umoja wa Kimataifa wa Wabunge Wapenda Amani tawi la Tanzania IAPP kwenye mkutano uliofanyika katika ukumbi wa Msekwa Bungeni jijini Dodoma.
Amani na utulivu ni tunu kubwa sana katika jamii yetu au jamii yote ile hapa duniani. Hapa Tanzania muda wote nchi yetu imeendelea kuenea na kuenzi tunu hiyo iliyojengwa kwa misingi imara kupitia waasisi wetu wa taifa hili ambao ni hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Sheikh Ameir Abeid Karume, na wote hawa wameshiriki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba nchi hii inakuwa na nchi ya amani wakati wote na hadi sasa. Ndugu wageni waalikwa na waheshimiwa wabunge ambao pia tumekuja pamoja, mtakubaliana nami kwamba kuvumiliana na kustahamiliana ndiko kunakolifanya taifa letu kuwa mfano wa kuigwa na kimbilio la wale wote waliovurugikiwa kwenye nchi zao. Kadhalika, uwepo wa amani nchini kwetu si tu unatoa fursa ya kuweza kutekeleza majukumu yetu ya kiuchumi na kijamii bila hofu, lakini bali pia ni sababu muhimu ya wenzetu wengine kutoka nje ya nchi yetu kuona kuwa kuna fursa ya kuwekeza na kushirikiana nasi katika kujenga maendeleo ya kiuchumi hapa kwetu Tanzania.
Hafla hiyo imehudhuriwa na Spika wa Bunge Job Ndugai, Naibu Spika Dr. Tulia Ackson, Mwenyekiti wa Shirikisho la Amani kwa Wote UPF Dr. Thomas Walsh, Katibu wa Shirikisho la Amani kwa Wote Kanda ya Afrika UPF Africa Bwana Adam Doumbia, Katibu wa Shirikisho la Amani kwa Wote Tanzania UPF Tanzania Bwana Stylos Simbamwene.